Habari za saizi, pole na majukumu ama poleni na majukumu. Umewahi kusikia kuhusu kauli halisi kwenye lugha ya Kiingereza? Tunasema direct speech. Watu wengi wamekuwa wakichanganya kati ya kauli halisi na kauli taarifa. Kauli halisi na kauli taarifa. Kauli halisi tunasema ni direct speech. Sawa? Lakini kauli taarifa ni indirect speech au reported speech. Kauli halisi tuangalie baadhi ya mifano au namna sentensi za kauli halisi zinavyokaa katika lugha ya Kiingereza. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa ajili ya miendelezo ya masomo mengi zaidi, kwa sababu mara nyingi kila siku huwa na upload au huwa naweka masomo zaidi ya matatu kwenye chaneli yetu. Kwa hiyo unapo subscribe inakurahisishia kuweza kupata ujumbe au notification kwamba kuna somo limeweza kuwekwa. Karibuni sana, ngoja tuanze. Kauli halisi au direct speech. Kwa mfano, sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza inasema he said, alisema. Unajua say, he say, anasema. Lakini say ukiwa unazungumzia wakati uliopita tunasema inakuwa said. He said, alisema, I will go to London. Kwamba alisema nitakwenda London. Hii ni kauli halisi tu, inaitwa direct speech. Mfano wa pili, they said we love you, kwamba walisema tunakupenda. She said, sentensi ya tatu, I will call you later. I will call you later. Nitakupigia baadaye, kwamba alisema nitakupigia baadaye. Okay. Lakini pia sentensi ya nne, James said, James alisema I am not feeling well. Maanake ni yeye mwenyewe sasa alisema, unamnukuu. Sawa? Kwamba James alisema I am not feeling well. Yaani hizi kauli halisi haubadilishi kile ambacho yeye alisema, unasema kulingana na jinsi yeye mwenyewe alivyosema. Yaani unamnukuu, unasema una quote. Wale ambao walishawahi kusoma mashairi, usije ukabadilisha chochote jinsi alivyosema. Hii ndio tunasema ni kauli halisi. Yaani usiondoe wala kupunguza, yaani usipunguze wala kuongeza chochote katika kile ambacho aliweza kukisema mtu fulani. Yaani unachukua kama kilivyo alafu unakiweka. Kwa mfano hapa James said, kama James alisema I am or am not feeling well. Sijisikii vizuri. Ndio alivyosema James. Hakuongezea chochote, ndio maana umeripoti kama ilivyokuwa au umesema kama ilivyokuwa. Ndio maana ya kauli halisi. No addition, no subtraction. Hakuna kuongeza, hakuna kupunguza. Lakini pia sentensi inayofuata, sentensi ya sita, they said we had a great time. Walisema tulikuwa na wakati mzuri. We had a great time or we had a great Moment. Labda pengine walikuwa labda wameenda kutembea sehemu kurefresh mind. That's why wakawa wanasema kwamba walikuwa na wakati mzuri. Okay? Kauli halisi ndo walivyosema. That's why ni kauli halisi. Then sentensi ya mwisho kwa baadhi ya sentensi ambazo nimeweza kuzitunga, maana sentensi yote ile ambayo ukiwa unazungumzia kauli halisi zinakuwa na mfumo kama huu kwamba he said I will be at the party, kwamba una quote, unachukua chote au namna mtu alivyosema kwamba alisema, he said, huyu ni wa kiume, he said I will be at the party, kwamba alisema nitakuwepo kwenye party, ndo alivyosema. Thank you guys, thank you so much. Don't forget to subscribe to my YouTube channel for more lessons. Thank you, thank you.